Baba Mungu mwenye enzi yote, ninakuja mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa, heshima na shukrani. Tunapokwenda katika kipindi hiki cha mwisho, kae pamoja nasi ukatulinde na kutuongoza kwa jina Yesu Kristo, amen. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia tena siku hii ya leo, na leo tukiwa hapo nje nikaonana na ndugu yangu Jaji Magoiga, nikamwambia vipi, akasema nilikuwa nakuja katikati ya wiki. Nikamwambia mbona nilikuwa sikuoni? Ndipo nikagundua lile ubiri la mchana wa leo, acheni kiburi. Yeye ni jaji, lakini akija hapa kimya, anatoka kimya, anakuja kimya, anatoka kimya. Wengine ingekuwa ni vurumai kabisa. Jaji, punga mkono rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Hata wengine hamjui kama tuna mheshimiwa jaji humu ndani. Mungu akubariki. Amena. Sasa wewe unaenda tu chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma, unarudi eti umesahau Kiswahili. Wewe. Basi tunamshukuru Mungu. Leo pia nimshukuru mwinjilisti Mwakipesile, patron pale Kitungwa. Tumemuita mara mbili Kinyerezi kwenye makambi yetu kwa mafundisho ya wagane ambao yeye ni mbobezi. Amekuja na mwishoni utatuombea. Punga mkono Mwakipesile. Asante sana. Fungua pamoja nami Wafilipi 4 fungu la 6. Sasa kwa leo haya ni maneno yangu ya mwisho, na baada ya hapa mtaniruhusu kwenda kupumzika. Kwa wale wainjilisti na wahubiri mlioko hapa, mnagundua kabisa ukiwa serious kwenye kazi kama hii aulali mpaka inapoisha. Kwa hiyo uchovu ndio ninaanza kusikia saizi sasa wa wiki nzima, maana nilikuwa na mzigo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawakaribisha Kinyerezi. Karibuni sana mnapokuja Dar es Salaam. Nimefurahia sana mapokezi niliyoyapata awamu hii. Nimekuja awamu nyingi, maana yake wamefanya vizuri. Huko nyuma walifanya vizuri, saizi vizuri zaidi. Nimelala sehemu nzuri, nimekula chakula kizuri. Pastor tulikuwa naye Bennett, wazee wa kanisa, kikundi chetu kile tulikuwa nacho karibu. Binafsi The Traveler ninaondoka moyo wangu ukiwa mweupe. Na unaelewa mimi ni Mjita, sina kona kona. Mkifanya vibaya nasema, vizuri nasema. Yaani nasema mmefanya vizuri sana. Kwa hiyo ninaifurahia hii program, lakini nawapa changamoto. Hakikisheni kila mwaka sasa naifanya hii program iwe tabia yenu. Nimeona kikundi kingine kinaimba vizuri hiki hapa. Mnatokea hapa Mesufini? Mbona mwitiki? Basi nanyi Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Kwa hiyo hii program The Traveler ninasema kabisa imefanikiwa. Imefanikiwa. Na wale waliokuwa na mashaka hivi itafanikiwa, hii Mungu amewajibu kwa counter attack kwamba mambo ya Mungu hayatakiwi Kuwa na wasiwasi. Kazi ya uinjilisti huwa ni ya Mungu na ni lazima iishe. Kwa nawapongeza tena The Traveler kwa kazi yenu nzuri na kwa mafanikio makubwa. Kwangu mimi juma hili alikuwa tu mkutano wa Injili. Ndio maana nilipata tabu hata kutengeneza mahubiri. Ingawa sitengenezi mimi, ni Roho Mtakatifu, kwamba hii ni effort. Baadaye nikagundua ni juma la urejeshwaji, la uamsho, la namna ya pekee. Juma la urejeshwaji litakaojumuisha kanisa zima. Na kwenye hilo mmefanikiwa, ninawapongeza tena. Nina imani wazee wa kanisa na waumini walioko hapa tutasapoti vikundi kama hivi. Unajua kuna watu ambao tunasubiri vikundi wazini, wanywe pombe, wagomee makambi, washughulikiwe, wakifanya mambo mazuri huwa hatuwapi praise. Hebu kanisa zima tuungane kuwapongeza hawa vijana kwa kazi nzuri walioifanya. Fundi mitambo, umenitendea haki sana juma hili. Vyombo vyenu vilikuwa vizuri. Mimi na complication sana kwenye vyombo vya kuhubiria, lakini safari sijalalamika, na yule fundi mitambo amenipatia vizuri. Mungu aendelee kutubariki. Sasa wakati tunaomba boksi la maombi, yule ambaye hajaandika maombi akisha unaandika. Mwisho wa mahubiri haya tutakuwa na maombezi, maombezi kiboko kabisa, ambayo yatatupa mwanga wa wapi tunaelekea. Kwa hiyo kikaratasi ukiandika utakileta mwishoni. Sasa hivi usikilete, maana ninaanza kuhubiri. Wafilipi 4 fungu la 6. Wafilipi 4 fungu la 6. Wenzetu mnaotufuatilia online leo, kuna mama yupo Canada au Marekani au Uingereza. Hasa pastor, ukiwa unaomba unatusahau watu online, tupo tunakufuatilia. Kumbe leo jioni nitakumbuka kusema wa online na nyinyi tunawaombea. Kwa nina imani mnatufuatilia. Wafilipi 4:6 Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Paulo anaandika barua kwa Filipi na anawasisitiza wasali, waombe, washukuru, haja zao na zijulikane mbele za Mungu. Leo tutamwangalia Ezra namna alivyotembea na hii kauli mbiu ya Paulo. Kupitia hii kauli ya kusali, kuomba, kushukuru, kusali, kuomba, kushukuru na haja zijulikane. Fundi mitambo yuko pale, hapaswi kutoka pale. Fundi asemwambia hatakiwi kutoka pale. Fungua pia pamoja nami Ezra 8 fungu la 21. Ezra 8 fungu la 21. Ezra 8 fungu la 21. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Nitarudia. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi yote, ninakuomba ushuke tena uongee nasi kwa hizi dakika 40, tukauone ukuu wako kwa jina Yesu Kristo, amen. Paulo anasisitiza watu wafanye maombi kwa kila jambo. Anasema haja zenu na zijulikane mbele za Mungu kwa kusali na kuomba. Haja zenu na zijulikane mbele za Mungu kwa kusali na kuomba na kushukuru. Kwa wakati huo huo, Ezra analipeleka taifa lote la Mungu kwenye maombi. Nini kilichotokea katika Ezra 8:21 mpaka analipeleka kanisa lote kwenye maombi? Ngoja nikupe historical background. Wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa utumwani Babeli. Walikuwa bado chini ya utawala wa mfalme Artashasta wa Uajemi. Wakiwa kule chini ya ufalme wa Artashasta, Ezra alipata barua ya kibali kutoka kwa mfalme kurudi Yerusalemu. Kwa wakiwa wana wa Israeli utumwani Babeli, Ezra akapata barua ya hawa jamaa wanatakiwa kuondoka kwenda Yerusalemu. Hivyo mfalme huyu alitoa kibali kwa Wayahudi kurejea kwao, na Ezra aliwaongoza kwa bidii akiwafundisha kumtegemea Mungu kwa usalama wao. Ellen G. White anasema katika kuondoka kwa Ezra na watu wake kutoka Babeli chini ya ruhusa ya Artashasta, walihitaji kutegemea mkono wa Mungu kwa usalama wao. Hivyo kundi la Wayahudi chini ya Ezra lilikuwa linaanza safari kutoka Babeli kurudi Yerusalemu, safari ambayo ingechukua takribani maili 900 sawasawa na kilomita 1448, safari ambayo ingedumu kwa miezi 4. Kutoka mpaka Yerusalemu safari ingetumia miezi 4. Palikuwa na hatari 15 njiani kutoka Babeli mpaka Yerusalemu. Hatari namba 1, jangwa refu lenye ukame. Hatari namba 2, joto kali la mchana. Hatari namba 3, baridi kali ya usiku. Hatari namba 4, ukosefu wa maji ya uhakika njiani. Hatari namba 5, mzigo mizito wa mali za thamani. Namba 6, palikuwa na majambazi na wanyang'anyi hatari sana kwenye hili jangwa. Namba 7, uvamizi wa makabila ya jirani. Namba 8, wanyama wakali kama simba, fisi, dubu. 9, wadudu wenye sumu kama nyoka na nge. 10, udhaifu wa watoto wachanga na wanawake. 11, wazee na wagonjwa waliokuwa nao. 12, dhoruba za mchanga jangwani. 13, usiku wa giza totoro. 14, kukosa askari wa kifalme wa ulinzi. 15, safari ndefu ya miezi 4 bila barabara kwa kupita vichochoroni.
Hebu tuangalie ubaya wa njia. Haikuwa barabara ya lami bali mchanga. Haikuwa na vituo vya maji wala vyakula. Haikuwa na ulinzi wa kiserikali. Haikuwa na makazi ya kudumu. Haikuwa na ramani au alama za barabarani. Hivyo mfalme alipomwambia Ezra nendeni, akamwambia Ezra, tunawapa askari wa njia, kwa sababu njia ina majambazi na wanyang'anyi, ina vibaka na wahuni, ina vibaka na wahuni. Kwa hiyo tunatoa askari sisi viongozi wa Babeli wawasindikize njia yote. Ezra alikataa askari na wapanda farasi. Anasema kwa maana niliona haya kuomba kwa mfalme jeshi na wapanda farasi ili kutusaidia njiani juu ya adui, kwa kuwa tulimwambia mfalme, mkono wa Mungu wetu ni mwema juu ya wote wamtafutao, bali nguvu zake ni ghadhabu zake ziko juu ya wote. Hivyo Ezra alijua kwamba kuomba jeshi baada ya kumshuhudia mfalme juu ya ulinzi wa Mungu ingekuwa aibu. Ezra akakataa ulinzi wa mfalme, pamoja na kwamba njia ni ngumu, akakataa. Mimi hii jeuri ya Ezra, mimi hata sielewi. Unajua ukiwa mwenyeji wa mbinguni unakuwa na jeuri. Njia ni mbaya kutoka Babeli mpaka Yerusalemu, alafu mnapewa security, wanawapa maburudoza ya maji, wanawapa vyakula. Ezra akakataa, akasema tunaona aibu kusindikizwa na askari wa Babeli na tunaye Mungu. Baada ya Ezra kukataa, Ezra aliona ni aibu kumtaja Mungu kama mlinzi kisha aombe askari. Hatari zilikuwepo, lakini Ezra aliona bora kutegemea Mungu kuliko msaada wa wanadamu. Hivyo Ezra akaamuru jeshi lote waende mto wa Ahava. Anasema nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Hapa Ezra anaita taifa zima kwenda kufunga, ndipo waanze safari. Ezra hakutegemea jeshi la kifalme, bali nguvu ya Mungu. Waliamini kuwa bora kumtegemea Mungu kuliko silaha. Hivyo Ezra akaagiza watu wote kwenda mto Ahava, na alipofika pale wakafanya ibada ya Mungu awalinde kabla hawajamaliza safari. Katika ibada tunapohitimisha hili juma la maombi, Ezra kabla ya kuanza safari anaomba yeye na wana wa Israeli. Kabla ya kuanza safari anaomba, na Paulo anawaambia Filipi, kwa kila jambo hakikisheni mnasali, mnaomba, mnamshukuru Mungu. Ezra anaanza na maombi kabla ya safari. Katika ibada ya leo, usije ukaacha maombi. Omba wakati wote bila kuchoka. Omba wakati wote unapopata changamoto. Wewe omba nyakati zote, usimwache Mungu. Asubuhi ya leo, kabla hujaanza safari, omba. Wakafunga, wakajinyima, hawakula chakula. Sababu za kufunga zipo tatu. Moja ni usalama wao binafsi. Mbili, usalama wa watoto wao. Tatu, usalama wa mali zao. Maana walikuwa na dhahabu, fedha na vyombo vya thamani. Waliogopa uvamizi wa majambazi. Ezra kutegemea silaha za dunia hii, bali nguvu ya Mungu kwa sala na kufunga. Anakataa ulinzi pamoja na kwamba ana mali, akutaka nguvu za ulimwengu huu zimlinde.
Na wewe unayenisikiliza, unadhani mali zako zitakulinda? Unadhani mumeo atakulinda? Waendelea tu kuwa jeuri. Unadhani elimu yako itakulinda? Unadhani majumba ulionayo yatakulinda? Hivi unakuweje jeuri kwenye ulimwengu huu ulioharibika? Tunakuombea uwe na mali, usome, ufanikiwe, uwe na watoto, lakini njia yako isindikizwe na nguvu za Mungu. Jioni ya leo hakikisha nguvu za Mungu ziko na wewe njia yako yote. Mama mmoja akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, nakuomba uje sokoni. Anauza soko fulani pale Dar es Salaam. Yeye akiuza anauza 1000, anaona hela haipo. Anauza 2000, hela haipo. Wanaita si chuma ulete. Wakamwendea wenzake, bwana wewe, wenzako tumefukia vimikono vya watoto, si mapaka na kadhalika. Basi yule mama akasema sasa, anashawishika hadi analeta madawa, akitaka kufukia anasita. Basi akanipigia simu. Wale watu wa sokoni wakaanza kumsomea, wewe, Biblia imekiri uchawi upo, wewe unamwita mchungaji, ili jambo hili ni zito, mganga wetu ndo kafanikiwa. Mama akasema hapana, mimi namuita mchungaji. Wakamcheka. Jioni anafunga lile soko, wanamcheka. Yaani ananyanya hapo, mwingine ananyanya, anauza matenga, wanauza matenga, wanauza matenga. Yeye ndio yuko njiani, wateja wanapita, wanauza matenga. Tena nyanya zake ndio anawagawia na hawa, lakini yeye anarudi nazo, anarudi nazo. Sijui karoti zake, nyanya chungu zake, wananunua waliomzunguka, yeye hakuna. Na akiuza tu kadogo, hela inatoweka, haieleweki iko wapi. Akapitia majaribu mazito ya waganga kumwendea, kumwambia hapa tuweke kitu, umetegwa, wenzako wote nimewapa madawa. Hadi mganga akaja kumshawishi huyu mama. Huyu mama akanipigia simu, akaja ofisini, akanieleza kwamba nimezomewa na soko zima. Nikachukua timu ya injilisti wanne, nina kikosi pale Kinyerezi cha injilisti wanne. Tukaenda na mimi, tukashika Biblia. Nikamwambia injilisti, vaeni suti zenu vizuri, mblashe viatu, tuchana nywele vizuri, tuwe smart, vaeni tai. Tukaenda sokoni, tukashuka kwenye gari, tukaizunguka ile meza. Sasa pale sokoni pale Tandale walikuwa wanajua kabisa huyu mama kaenda kuleta wachungaji. Kwa hata tulivyokuja hata sisi tukazomewa. Baba mchungaji anakusumbua tu huyo, chukua sadaka yako uondoke. Hapa pazito baba mchungaji. Kwa na mimi nikasikia kashfa. Oh, mchungaji umekosa cha kufanya hapa pazito. Unaweza ukaanguka hapa. Hapa tuna kaulimwengu ketu. Kwa hata mimi wakaning'onga. Wakakusanyika kama 30 wanatushangaa. Tukaimba wimbo kumtegemea hakuna, kuna maswala hautakiwe na aibu. Na wainjilisti wakawa wanapaza sauti, Yesu Yesu na mwa. Yule mama akasema na yule ni msabato na yule, lakini ndio waliokuwa wanatuzomea. Baada ya wimbo nikatoa neno. Nilipotoa neno tukaomba. Nikasema Yesu, sasa hawa wateja wote wahamie kwa huyu mama akauze. Na kati naomba wanasema kwanza wasabato wenyewe ni waombaji, kwani bora angekuwa Mwamposa. Hawa hamna kitu, wanacheka kati naomba. Nikasema Baba, Vicheko hivi ukajidhihirishe. Huyu mama akapate wateja na hela yake isichukuliwe kwa namna yoyote. Tunaziweka nguvu zako hapa. Kumbuka Ezra anakataa majeshi, barabara yenye majambazi, barabara yenye simba, haina maji, barabara yenye wanyang'anyi. Anasema mfalme, hatutaki jeshi lako, ila wana zetu twendeni tukaombe mto wa Ahava ili twende, Mungu awe nasi, nguvu za Mungu ziwe na sisi. Akakataa jeshi. Jeuri, jeuri ya maombi. Maombi, ukiwa mwana maombi unakuwa na jeuri. Baada ya maombi tuliomba dakika 5 tu tukaondoka. Wakamcheka. Kesho yake mama akapiga tenga moja likaisha. Baada ya siku 3 matenga matatu manne. Wale wengine baada ya siku 7 wakamwambia yule anaitwa nani? Pastor Maotola Lumbe. Anachunga wapi? Kinyerezi. Huwa anapatikana muda gani? Jumatano. Niwaitie, yule mkubwa sana tutamsumbua. Tunataka sisi tumzomea twende ofisini kwake. Nikashangaa watu wanakuja. Pastor, utusamee na sisi tunamtaka huyo Mungu kule sokoni. Huyo Mungu huyo tunamtaka kule sokoni, tunamtaka twende kule sokoni, tunamtaka Mungu. Mungu wako huyo tunamtaka Mungu. Bwana asifiwe. Yule mama mpaka leo anaogopwa soko zima. After all, nilirudi kuombea wale wengine, ila tu kisa niishie hapa. Ndugu zangu, jioni ya leo Ezra anatafuta nguvu za Mungu ili waende salama, hata kama kuna vibaka na majambazi. Jioni ya leo Paulo anawaambia Wafilipi, kwa kila jambo salini, ombeni, mshukuru. Na mimi nawaambia jioni ya leo, hakikisha unatafuta nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ezra aliomba njia iliyonyoka, yani safari katikati ya hatari. Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, anakiri Ezra. Ezra 8:31 anasema mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi akatuokoa na mkono wa adui. Walivuka jangwani bila madhara. Ni ushuhuda wa Mungu kwamba alikuwa nao. Ezra aliwaombea watu na mali zao. Walikuwa na dhahabu na fedha, akawaombea watu na mali zote. Mali zote zikakabidhiwa mikononi mwa Mungu. Ezra aliwaombea watu na mali zao, akasema ya kwamba hizi mali tunamkabidhi Mungu azilinde. Lakini namba 2, ombi lililofanyika ni kwa ajili ya watoto wetu. Njiani, njia itakuwa ngumu, tunaomba kwa ajili ya watoto. Sasa hapa nitajikita kupaelezea vizuri. Hivi unaomba kwa ajili ya watoto wako? Unaomba kwa ajili ya mkeo? Unaomba kwa ajili ya mmeo? Ezra akuacha watoto, aliwaombea. Sasa hivi ukimwacha mtoto wako awe dei, anakuwa shoga, analawitiwa. Ukimpeleka boarding, anakuwa shoga, analawitiwa. Hakuna sehemu salama. Ukimpeleka shule za dini, hatari zipo. Manasikia kesi pia. Sasa hivi akija ndugu yako, huwezi kumwamini tena, hata babako huwezi kumwamini alale na watoto wako chumba kimoja. Angalia dunia yetu ambavyo imekuwa dunia sasa ya kuogopana. Wakija watoto wa ndugu yako lazima uwatenganishe vitanda, huyu kule, huyu kule, wasibanane. Tunaishi kwenye ulimwengu mbaya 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 sana. Kama tusipoombea watoto wetu kama Ezra, huko tunakoelekea ni hatari. Kizazi cha akina baba kinaenda kutoweka.
Na ndio mkakati wa shetani kuhakikisha anapandikiza ushoga, usagaji, ulawiti ili heshima ya ndoa itoweke. Angalia kwenye mitandao ya kijamii, wanajiuza wazi wazi mashoga, wanafanya party, wanafanya sherehe wazi wazi, sio kificho tena, sio kificho, sio kificho tena. Hali ni mbaya. Unachukua muda kuombea watoto wako. Na hili jambo linaanza kuzoeleka kuwa la kawaida. Ezra alijua hatari, akasema tutaomba njiani, tutaomba kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Hali ni mbaya. Angalia uone hali ilivyo mbaya. Kina mama hawataki kuolewa, wanatafuta watu tu wa kuzaa nao, wanaitwa single mother. Sasa hivi single mother inatangazwa. Single mother bana, wewe ukikosa kuolewa bana zaa tu, alafu ule single mother, single mother. Yaani badala watu wapigie chapuo watu kuolewa, wanapigia chapuo zaa alafu lea. Na kama wewe ni mwanaume hujaifuatwa na single mother bana, mimi naomba wewe unipe tu mtoto basi, alafu usinifuatilie tena, yani nataka tu niwe na mtoto. Na masingle mother hawakusumbui, yani yeye ukiona mtoto analea mwenyewe kila kitu, yani anakuwa na furaha kuwa single mother. Katoto kanalelewa na mama tu, ni hatari kubwa. Na wana vyama vyao, vyama vya kina single mother. Mungu alisema mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke. Leo tunalea vijana wetu wa kiume wanaongea tu na dani shikamoo, mama shikamoo. Mtoto hata glasi anashindwa kushika, yuko hivi, yani soft. Mama, mama, remote, mama remote, daddy, jojo, jojo. Sasa huyu akiwa ameshaoa sasa, mke akamwambia leo sisikii kupika. Mama Elia, naomba pika. Lazima kuwe na sauti ya mwanaume, we hakikisha unapika. Pika haraka. Kwa hiyo sasa mwanamke anasema hiki na mwanaume anasema naomba nipikie. Hakuna. Huyu jamaa kumbuka sio shoga, ila tu kalelewa kulegeza sauti tangu utotoni. Kwa hiyo ndani ya nyumba hakuna sauti yenye mamlaka. Ndiko tunakoelekea miaka 20 ijayo, sauti zenye mamlaka kwenye ndoa zinaanza kutoweka. Yaani kunakuwa na mwanaume suruali ila wote ni wanawake. Hapa sizungumzii mwanaume ni shoga, sio shoga, ila ana tabia za kike kike. Maana tunalea watoto kinale nale. Mimi nikiwa mtoto mdogo, baba alinipa kazi zifuatazo: kuwasha taa ya chemli, ilikuwa jukumu langu, koroboi. Kazi yangu nyingine ilikuwa kufagia banda la kuku asubuhi, kufagia uwanja. Kazi yangu nyingine ilikuwa kulima majani, kupalilia majani kwenye nyumba. Kina dada ilikuwa ni kupika, kutoa vyombo. Na nilikuwa nikikaa jikoni ninachalazwa bakola. Baba anasema utakuwa na akili za kike, wewe ni wa kukaa sebuleni. Sasa hivi kwa sababu nilikuwa mtoto wa mwisho nampenda mama, sasa hivi ndio namuelewa Dingi alikuwa anamaanisha nini. Sasa nyie endelee kumix mix, kumix mix.
Mtoto anaongea kama mwanamke, una mix mix, umpi majukumu ya kiume, baadaye ndani ya ndoa hakuna sauti yenye mamlaka. Na ni mkakati wa siri wa shetani kuhakikisha anasambaratisha familia. Leo wanawake kwa wanawake wanaoana, vifaa vya kusagana vinaingia nchini, wanatembea. Juzi juzi nimepokea kesi nzito toka mkoa fulani, baba mama amekutwa na uume bandia saizi kama 4 hivi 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 kwenye pochi, baba akakamata. Unaona, yani upuuzi unaendelea. Kina baba wanauke bandia wanatembea nao kwenye briefcase. Hali ni mbaya. Ezra alipoona hizi hatari akapeleka taifa kufunga kwa ajili yao na watoto wao na familia zao. We unakaa bila maombi, unakaa bila maombi, utafuti nguvu za Mungu kwenye kizazi kama hiki. Akaja dada mmoja, "Pastor, mimi bana naomba niombee." Nikuombee nini? Unajua mimi haja kubwa tu inatoka. Ehe, kwa nini? Mimi mume wangu alisema tuwe tunalawitiana, akaniambia eti atatoka nje ya ndoa nisipompa. Kwa hiyo akaanza unilawiti huu mwaka wa pili sasa. Hapa ninatembea tu na pampasi, niombee Mungu anisaidie. Hivi wewe ukiwa mimi unaombeje hapo? Nyie kina mama mnaonitazama, eti unampenda mmeo unaruhusu kulawiti? Kina mama mnisamee, nimekutana na kina mama zaidi ya 30 walio wahurumia waume zao wakalawitiwa, wanatamani kutoka, wanashindwa. Ukimuuliza anasema alitishia ataenda nje, nikaamua nimpe. Hivi kina mama tuko sawasawa kweli? Tuko sawasawa kweli? Hivi tuko sawasawa kweli? Shetani anaenda kuondoa ndoa, amejikita mizizi kuondoa ndoa. Wanaume kwa wanaume wanafanya, wanawake kwa wanawake wanafanya. Ameondoa ndoa, mamlaka ya baba ndani ya ndoa ameiondoa. Miaka 20 ijayo tutakuwa na kizazi cha wanamke, hakuna wanaume. Na bahati mbaya vikao vyote vinavyokaa ni vya haki za akina mama, haki za akina mama. Hakuna vikao vya wababa, hakuna. Wenzetu wanaelimishana, sisi hatuelimishani. Hatari. Jioni ya leo tutafute nguvu za Mungu. Yaani sasa hivi mtoto wako ukimtuma dukani, ukiona dakika mbili ajaje unaanza kumfuatilia. Utumwa, utumwa kabisa. Zamani sisi tulikuwa tunatoka pale Mbeya, Iganzo kule Mbeya, unaenda Mwanjelwa ukiwa mtoto mdogo, unakwenda unatembea kilomita hata 20, mzazi hana wasiwasi. Sasa hivi mtoto umpeleki kilomita 2 peke yake. Hatari. Akipewa chips anarubuniwa, anafanywa. Tunaenda wapi? Kanisa la Mungu, omba, omba. Na kama uko hapo unanisikia, una hali ya ushoga, una hali ya kulawitiwa, kusagana, mwombe Mungu akupiganie uache hizo tabia. Hayo ni machukizo mbele za Mungu.